Tusonge mbele ambapo kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu ametoa wito kwa mawakili walioapishwa hivi punde wadumishe uadilifu na uaminifu wanapoanza kazi yao. Akiongea katika mahakama ya juu ambako aliwaapisha mawakili 31 kuhudumu kwenye mahakama kuu, kaimu jaji mkuu aliwahimiza watekeleze haki na kudumisha sheria wanapotekeleza majukumu yao.
Of the High Court of Kenya.
Mawakili hao 31 waliapishwa katika mahakama ya juu kuhudumu katika mahakama kuu. Akiongoza sherehe hiyo, kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu aliwahimiza watii kiapo hicho ambacho kinahitaji kudumisha sheria na kuhakikisha utaalamu.
The journey starts today. The choice is yours to make. Should you make the wrong choice, the law will catch up with you. It always does. Each one of us has to determine to do the right thing, to develop constitutional democracy. And you will find that if you do the right thing under the Constitution, nothing else matters, because everything else falls in place.
Matamshi yake yalikaririwa na wakili wa serikali Samuel Ouma aliyewahimiza wafanye kazi yao kwa hadhi.
Be honest in your dealings. The moment you are honest in your dealings, you don't need to be second-guessed. It always comes out very, very clearly, and that with those three attributes of being disciplined, you have integrity and you have honesty, then there will be no need for anybody to complain against you.
Do not allow a merited complaint to be brought against you. And it will be merited if the person complaining is genuinely complaining about a wrong you have committed.
Rais wa chama cha wanasheria nchini Nelson Havi alisema kuwa mawakili hao wameapishwa wakati ambapo nchi hii inakabiliwa na changamoto nyingi na kuwahimiza kuwa na msimamo thabiti na kukabiliana na changamoto hizo.
You join the bar at a tipping point, a point where there are challenges that face the rule of law in the country. There is the clamor for constitutional change. As we speak here, we have a deficit in the judiciary. We don't have finance, we don't have personnel, because judges have not been sworn in, because their allocation ordinarily due to the judiciary has not been met.
Kwa Robert Gathongo Kamwara wa umri wa miaka 43 ambaye aliacha kazi ya uhasibu aliyoifanya kwa miaka 18 kuwa mwanasheria, anawahimiza watu kufuata ndoto zao.
I engaged first with enjoying courtroom drama in the late 80s when I was watching a program used to be called Crown Court. For those who are slightly older on KBC, they remember a program that used to be called Crown Court. It used to come late in the evening, and my dad, courtesy of him, he'd allow me to watch the program. And from there on, my love for the law came in. Unfortunately or fortunately, after finishing high school, I pursued accountancy and I did a Bachelor's of Commerce, and thereafter I became an auditor.
Sawia na mawakili wengi wapya, Kamwara aliahidi kuwasaidia Wakenya kupata haki.
Due to my interaction with other professions, I later realized that the profession of law could actually come true to me. My dream would come true because I realized that we have a lacuna in the tax line. Most lawyers seem to be grappling with the tax profession, and in that way then, the tax law seems to be an interesting field. That's where now I started practicing.